Utashinda. Haleluya!
Amen.
Mtegemee Mungu katika kila hali, utashinda.
Amen.
Katika maisha kuna hali ambazo zinaweza kumchosha mtu ama kuuchosha moyo ama kuunyong'onyeza moyo, lakini mwanadamu ameumbiwa kukata tamaa. Lakini tukumbuke kwamba tunajifunza kwa Yesu Kristo, rafiki yetu, mfano wetu, role model wetu na mfano wetu bora kwenye maisha ni Yesu Kristo. Tutasoma Biblia katika kitabu cha Luka 23 kuanzia ile mstari wa 26. Luka Mtakatifu 23 kuanzia ule mstari wa 26. Ni andiko refu kidogo mpaka mstari wa 43. 26 mpaka 43. Ninatamani sana kufundisha leo kuliko kuhubiri, lakini Roho Mtakatifu atusaidie tu. Natamani kufundisha kuliko kuhubiri. Kwa wale ambao hawajui kufundisha na kuhubiri tofauti yake, Roho Mtakatifu akusaidie upate kuelewa kuhubiri na kufundisha tofauti yake. Amen. Natamani sana kufundisha kuliko kuhubiri kwa sababu ninajua naongea na watu ambao wameokoka, wanampenda Yesu na wanakwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu nataka tujifunze, nimesema hivi, mtegemee Mungu katika kila hali utashinda. Tegemee Mungu katika kila hali utashinda. Neno la Mungu linasema hivi katika Luka Mtakatifu 23 kuanzia ule mstari wa 26 mpaka 43. Neno la Mungu linasema, na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Huyu mtu alikuwa ni nani? Anapita zake. Walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba. Huyu mtu alikuwa ametoka zake shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Huyu mtu anakutana na jambo ambalo halimuhusu kabisa. Alikuwa akipita zake, si ndio? Akakamatwa, akatwishwa msalaba, akawa anamfuata Yesu nyuma, bebeshwa msalaba. Wacha tuendelee. Nimesema somo letu linasema mtegemee Mungu katika kila hali utashinda. Anasema 27, anasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Mkutano mkubwa wakawa wanamfuata Yesu akiwa amekamatwa, na hawa wanawake walikuwa wakipiga vifua vyao wanamuombolezea. Kwa maneno mengine ni kwamba walikuwa wakilia sana, wakilia, wakihuzunika, wakimuombolezea Yesu Kristo katika mazingira ambayo Yesu alikuwa anapita hapo yalikuwa ni magumu sana. Anasema hivi mstari wa 28, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Huyu ni Yesu anasema kwamba msinililie mimi, bali jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu, msinililie mimi. Yesu anakataa. Lakini si kwamba Yesu alikuwa hastahili kuonewa huruma. Alikumbuka kwamba yeye anapitia yale mateso kwa ajili ya kwetu sisi. Kwa hiyo akasema sio kwa ajili yake yeye Yesu, ni kwa ajili yetu sisi. Basi sisi tusimtazame yeye, tujitazame sisi ambao tumefanyika kuwa sababu ya Yesu kupitia yale magumu anayopitia. Mstari wa 29 anasema, kwa maana tazama, siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Zinakuja siku ngumu mbaya, Yesu anatuonya. Mstari wa 30 anasema, ndipo watakapoanza kuikimbia milima, tuangukie, na vilima tufunike, vilima tufunikeni. Zitakuja nyakati ambazo zitakuwa ni ngumu, wanadamu watakuwa wanalia na kuomboleza. Zitakuwa ni nyakati za huzuni kubwa, watu watakuwa wanaiendea milima, unauendea mlima na wewe mlima niporomokee basi. Haleluya. Natamani nikufundishe kwamba usipojifunza kumtegemea Mungu kwenye hali zote ni hatari.
Lakini ukijifunza kumtegemea Mungu katika kila hali unayopitia utashinda. Yesu anatuambia zinakuja nyakati ambazo wanadamu wataukimbilia mlima, yaani mtu anaukimbilia mlima. Chukulia hii labda ni mlima huu, unakaa pale chini unasema, we mlima, naomba unifukie basi. Mbona nimewahi kusikia maporomoko ya ardhi, si uniporomokee tu. Unaweza kuona kama ni kitu cha ajabu. Lakini Yesu anaonya kwamba nyakati hizo zinakuja na nyakati hizo zitakuwepo na nyakati hizo zipo. Na watu watakaposema vilima tufunikeni, vilima tufunike, tunaomba vilima vitufunike. Kwa nini nyakati hizo zinakuja? Kwa sababu ya dhiki, dhiki kubwa. Na itawapata watu gani? Wale wasiomtegemea Mungu. Haleluya! Wale wanaomtegemea Mungu, wao ushindi wao upo kwa nani? Kwa Yesu, na umeambatana na nani? Na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo hapa wanaoingia kwenye hiyo dhiki kuu, wanaoingia kwenye hiyo shida, wanaoingia kwenye hiyo taabu ni wale ambao matumaini yao waliyaweka kwenye dunia, ni wale ambao matumaini yao waliyaweka kwenye vitu, ni wale ambao matumaini yao waliweka kwenye vitu vinavyopita na kwenye vyeo na kwenye heshima za muda mfupi. Lakini Yesu anasema watabembeleza, watatamani hata milima iporomoke wafukie. Mstari wa 31 anasema, kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa watu waliweza kumtenda Yesu matendo mabaya namna ile, walijua kabisa huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wateule, naongea na wana wa Mungu. Ikiwa watu wanadamu hawa walikuwepo wakati wa Yesu, walimwona Yesu akiponya vipofu, walimwona Yesu akifufua waliokufa, walimwona Yesu akimfufua Lazaro. Wanajua kabisa mtu akifa akakaa kaburini siku 3 anaoza, ananuka. Na wao walikuwa wanaenda pale kaburini wakiwa wameshika pua hivi. Yesu, yaani Yesu huyu mtu ameoza, huyu ameoza, ananuka. Walienda wakiwa wanamwambia Yesu, huyu mtu hajalala. Tunakumbuka kauli ya Yesu jamani. Akawaambia hajafa bali amefanyaje? Amelala. Watu wakaambia Yesu, tunakuambia hivi, Lazaro amekufa. Yesu, sisi sio watoto wadogo sisi. Sisi tunajua Bwana Yesu, tunamjua mtu aliyekufa na tunamjua mtu aliyelala. Na isitoshe tumeshamfunga sanda na kaburini tumemuingiza. Makaburi ya zamani walikuwa wanachimba kwenye mapango, walikuwa wafukie udongo. Amen.
Amen.
Wanasema sisi tunawajua watu waliokufa, na Lazaro sio mtu aliyelala, amekufa. Yesu akaongozana nao mpaka pale kaburini mlangoni, akawaambia liondoeni hilo jiwe, wakaliondoa. Akamwita Lazaro, njoo. Lazaro aliinuka hakuinuka? Alienda. Watu waliona hawakuona? Waliona. Ni nyakati zile zile, ni kizazi kile kile. Tukumbuke Yesu alihubiri Injili miaka mingapi? 3 mfululizo, usiku na mchana. Kwa hiyo manake ndani ya miaka 3 hawa watu si walikuwepo? Waliokuwa vijana bado ni vijana, waliokuwa wazee bado ni wazee, waliokuwa watoto bado wako kwenye umri wa utoto, si ndio? Manake hakuna mtu ambaye atasema kwamba tumesahau ni miaka mingi imepita. Watu walikuwepo hao hao. Bwana Yesu atusaidie. Hawa watu waliyaona matendo ya Yesu Kristo yanayotisha namna hiyo ambayo hayajawahi kutokea. Watu hao hao, ninakuambia kwa habari ya watu hao hao waliomwona Yesu akiponya. Wakati ule Bartimayo kipofu alipomwendea Yesu akisema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Wataka nini kwangu? Akasema, nataka nipate kuona. Bartimayo aliona hakuona? Aliona. Kama Bartimayo aliona, manake ni watu hao hao waliomshuhudia Yesu akimponya kipofu, si ndio wapendwa? Lakini Yesu anasema hivi, kama hawa watu wanaweza kunitendea mimi mti mbichi, maana kumtendea Yesu yeye ambaye ni mti mbichi. Kwa nini Yesu ni mti mbichi? Kwa sababu Yesu alishatutambulisha kwamba mimi ni maji yaliyo hai. Maji huwa sio makavu, maji ni mabichi. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ni njia ya kweli na uzima. Yesu anasema watu hawa wanajua kabisa kwamba mimi ndio mwanzo wa uzima, ndio mti mbichi. Wananitendea hivi.
Itakuwaje kwenu ninyi miti mikavu? Haleluya. Yesu anasema tena, jililieni ninyi basi, jioneeni huruma, kwa sababu zinakuja nyakati ambazo ninyi mtahuzunika sana, hata kuwepo wa kuwafariji, hata kuwepo wa kuwafariji, kwa sababu watu hawa hawa watageuka. Bwana Yesu atusaidie. Wacha tusome kidogo, tuendelee kidogo mbele. Anasema hivi 32, wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Nisikilize mpendwa, inawezekana kabisa upo katika kipindi ambacho unajiona kwamba napitia nyakati ngumu, napitia kipindi ambacho wengi wamenitenga. Nataka nikwambie hivi, wa kumtegemea ni Mungu kwanza. Haleluya. Wa kumtegemea ni Mungu. Ziko nyakati zitakuja kwenye maisha yako, hata hao unaodhani ni watu wazuri sana kwako, watu wa karibu sana, majirani wema, ma best friend, watakugeuka. Yesu amesema hivi, usimlilie yeye, jililie wewe na nafsi yako na watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba kusalitiwa duniani kupo. Neno linasema jifunze kumtegemea Mungu katika hali zote. Mtegemee Mungu katika kila hali, utashinda. Haya, wakamkamatisha na wahalifu wawili. Hebu jaribu kufikiri, Yesu ni mtakatifu, ni mwana wa Mungu, lakini wameona ili kumchafua zaidi wamuunganishe na wachafu wawili ambao kweli wametenda makosa. Hawa ni wahalifu, na hata Biblia inasema wakamweka na wahalifu, maanake wamethibitisha, lakini yeye hakuitwa mhalifu. Sikiliza mstari wa 33 anasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Anasema wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Yesu anawaombea msamaha msalabani akiwa kwenye wakati mgumu. Kwa nini? Kwa sababu tumaini la Yesu alipo kwa wale watu. Yaani iko hivi, Yesu hakuwaomba msamaha kwamba jamani nisameheni, jamani msinisulubishe. Hapana, yeye hakuwategemea wanadamu, yeye alimtegemea Baba. Kwa hiyo alirudisha ombi kwa Baba kwamba uwasamehe, kwa sababu yeye anamtegemea nani? Baba. Ndio maana somo letu tunasema mtegemee Mungu katika kila hali, utashinda. Haleluya tena. Sikiliza mstari wa 35. Watu wakasimama wakitazama, wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Kama kweli ni mteule ajiokoe mwenyewe. Walimfanyia mzaha. Sijui kama unaweza ukatafakari. Ni Yesu, nimesema hivi, Yesu ni yule yule ambaye aliponya watu na wao walikuwa wanaona. Amen. Jamani, hivi kama mtu alikuwepo hapa Moshono mwaka juzi ameponya mtu, mwaka jana ameponya mtu, si tunamuona kabisa? Si wote si mwaka juzi na mwaka jana tulikuwepo? Si ndio watu hawa wa jamii yake alipokuwa anahubiri na kuponya watu? Watu hawa wanamdhihaki, wanasema na ajiokoe mwenyewe kwa sababu aliponya wengine. Sasa kama aliponya wengine, hamjaona thamani tu? Wakamfanyia mzaha. Sikiliza, hawakuishia hapo, mzaha wao uliendelea. 36, neno la Mungu linasema wale askari nao wakamfanyia dhihaka. Wale askari waliokuwa wakimtesa na kumsulubisha wakamfanyia dhihaka Yesu. Katika kipindi chako cha kudhihakiwa unamtegemeaga nani? Wakamfanyia dhihaka. Sikiliza, askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki. Walimwendea na kumwekea siki. Siki ni vitu ni nani, ilifungwa kwenye mti, tuseme kama mti hivi, alafu funge kitambaa. Amen. Funge kitambaa alafu kichovye, aidha kwenye mafuta au kwenye nini, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo walikuwa wakimfanyia dhihaka Yesu. Walimfanyia dhihaka. 37 anasema huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Haleluya. Ujiokoe mwenyewe, wanamwambia Yesu, kama wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, Ujiokoe mwenyewe. Wanamdhihaki, wengine wanamtoboa toboa hivi, wengine wanampiga, wengine wanamtemea mate. Nimesema leo natamani tujifunze sana, tutazame maisha yetu, tuyachukue yale maisha ya Yesu tuyalete kwenye maisha yetu ya sasa, kwamba hivi ni kweli, kumbe kuna siku ambayo kuna watu ambao ulikuwa nao karibu sana wanaweza wakasema, ah, huyu si alikuwa anawapa wengine pesa na ajisaidie mwenyewe, huyu si alikuwa anaombea wengine na ajiombee mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu saa ya dhiki yako watu wanageuka, watu wanageuka. Na mimi na wewe tunapaswa kumwomba Mungu sana ili tufanye tumaini letu kuwa ni yeye Mungu aliye hai. Tumaini letu likiwa ni Mungu aliye hai, ushindi kwetu ni kitu cha lazima. Haleluya. 38 anasema hivi, na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Wengi mnajua pale kwenye msalaba juu kabisa pale waliandika huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, wakagongelea kibao pale juu, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yaani wao wenyewe wanasema kama huyu ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ulikuwa unajifanya kama ni mwana wa Mungu, jiokoe mwenyewe. Alafu wao wenyewe wamemtesa Yesu kwenye msalaba wa Yesu, wao wenyewe wameandika hivi, wameandika huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Yaani wenyewe tena, sijui kama unanielewa. Yaani watu wale wale wanaomdhihaki kwamba ulijifanya kuwa mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Watu hawa si ndio wamemwandalia msalaba? Watu hawa hao kwenye msalaba wa Yesu pale juu wameandika mfalme wa Wayahudi. Hivi unaelewa mpendwa? Kwenye Biblia yangu imeandikwa kwa herufi kubwa. Sawa eh? Hayo maandishi. Nasema hivi, si walikuwa wanamdhihaki, wanasema muone we mjinga wewe, ulijifanya wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Wanampiga hivi, wanamzodoa, wanamtemea na mate. Alafu wao wenyewe kwenye msalaba wa mwizi aliyepo upande wa kushoto hawajaandika. Kwenye msalaba wa mwizi aliyepo upande wa kulia hawajaandika. Lakini kwenye msalaba wa Yesu pale juu wameandika hivi, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kumbe wanamjua. Sio, unapata picha? Sio kwamba hawakujui kwamba wewe ni tumaini kwenye maisha yao. Hata wewe wanakujua vizuri sana, hata kama watakudhihaki kiasi gani, wewe endelea kumtegemea Mungu, utashinda mpendwa. Haleluya. Yesu amemdhihaki hivyo. Lakini sikiliza mstari wa 39 anasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Wewe si Kristo wewe? Na mwingine naye, yeye huyu wa pili anajua kabisa yeye amefanya makosa, anajua kabisa yeye ni mwizi, yuko pale kwa haki kabisa. Anasema wewe si Kristo wewe? Jiokoe basi wewe mwenyewe, alafu tuokoe na sisi. Haleluya. Lakini mimi swali langu ni kwamba huyu mtu hakumwambia wewe si mwizi, hakumwambia Yesu kwamba wewe si ni pepo, hakumwambia Yesu kwamba wewe si ni jini, alimwambia wewe si ni Kristo. Kwa hiyo alikuwa anakiri pasipo yeye kujua kwamba wewe si ni Kristo, maanake anamjua. Haleluya tena. Anamjua kwamba huyu ndiye Kristo. Anasema wewe si ni Kristo, maana yake anathibitisha kabisa. Badala aende kwa hekima mbele ya Kristo, maana anajua Kristo ndo mwanzo na mwisho, Kristo ndo Alfa na Omega. Badala yake anamdhihaki tena, anasema si ujiokoe mwenyewe, tuokoe na sisi. Sikiliza mstari wa 40 anasema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogopi hata Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie amina kubwa. Haleluya. Huyu wa pili anamwambia kitu kimoja kizuri sana, anasema acha kabisa wewe, anamkemea, yaani humwogopi hata Mungu. Haleluya. Ukumbuke hao wengine, kumbuka tulikotoka. Wanamdhihaki, wanasema wewe ulijifanya ni mwana wa Mungu, wengine wanampiga mateke, ulijifanya unaponya wengi, wewe si ujiokoe, wanamdhihaki. Lakini huyu mmoja anasema humuogopi hata Mungu. Jamani, Yesu ni Mungu. Haleluya. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Maana huyu mwizi akagundua akasema, I say, wewe umuogopi Mungu, I say, wewe unamdhihaki Mungu. Unamdhihakije Mungu? Jamaa, inawezekana kabisa ni kwamba kwa sababu alikuwa kwenye maumivu, angeweza kumwambia si unakumbuka ise alivyomfufua Lazaro, Si unakumbuka ise aliyomponya Bartimayo akawa anaona? Si unakumbuka ise viwete walitembea? Si unakumbuka ise yale matendo makuu? Si unakumbuka ise tulikula samaki kwa miujiza, si ndio? Maana yake alikuwa anaelezea matendo makuu ya Mungu. Huyu mwizi wa pili anasema, wewe hivi siku ile sikulikuwa na samaki, samaki walikuwa ngapi jamani? Walikuwa watano na mikate mingapi? Samaki wawili na mikate mitano, lakini wakala watu 5,000. Tena walihesabu wanaume tu 5,000, wakala wakashiba na wakabakiza. Huyu mwizi mimi naamini kabisa alikuwa anamwambia mzee, hivi wewe umesahau siku ile ese na sisi tulidoea kidogo. Maana Yesu hakulisha watu tu walio waumini, alilisha watu wote waliokuja wapi? Kwenye mkutano wote, haijalishi umeokoka hujaokoka, wote walikula. Inawezekana na yule jamaa naye alikuwa anasema, sasa umesahau ile mikate jamaa, hata umuogope hata Mungu. Wewe umewahi kula mikate kweli ikatokea tu ghafla hivi? Eh? Au ungekuwa mimi sasa namuuliza Jose, nasema Jose, hivi wewe umewahi kukutana na mikate kweli ghafla tu mikate mitano ikawa mikate ikalisha watu 5,000? Na bado watu wakabeba vikapu vikajaa, vikapu na vikapu, vikapu vikajaa. Huyu mwizi wa pili akawa na neno la hekima sana, akamwambia mwenzake kwenye mstari wa 40, anasema lakini yule mwizi wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogope hata Mungu, nawe u katika hukumu yako, uko katika hukumu hiyo hiyo. Wewe uko kwenye hukumu hiyo hiyo, tena unastahili wewe. Hii hukumu wewe unaipata kwa haki, lakini huyu ni mtakatifu. Haleluya. Lakini anasema hivi, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Tunapokea malipo tunayostahili kwa matendo yetu. Mwizi huyo anasema ise, sisi hapa ni haki yetu kabisa, tunapokea malipo yanayostahili kwa sababu ya matendo yetu maovu. Lakini bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Huyu hakutenda lolote lisilofaa. Haleluya. Haleluya. Hakutenda lolote lisilofaa. Mwizi huyo. Kwa hiyo mwizi hapa alipiga injili, si ndio mwinjilisti?
Ndio.
Hapo mwizi alipiga injili. Sio kafikiri, oh, watu wanasema tukahubiri injili. Jamaa alipiga injili akaambia huyu ni mtakatifu huyu. Huyu ni Mungu huyu. Huyu hakutenda lolote lililo baya. Alipiga injili. Nini kafuata? Kisha akasema, "Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Huyu jamaa alikuwa mjanja. Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Kumbuka somo letu tunasema mtegemee Mungu katika kila hali utashinda. Hapa mwizi mmoja amekuwa mjinga, ametegemea akili zake. Mwizi wa pili amekuwa mjanja, amemtegemea Yesu, pamoja na kwamba yuko kwenye msalaba na anajua kabisa pale msalabani huwa mtu atokagi mzima, lazima atakufa. Lakini akasema katika hali hii ya mateso haya ya kusulubiwa huku, mimi nakuomba Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, katika hali zako unamkumbuka Yesu kama huyu mwizi? Mstari wa 43 na wa mwisho kwenye mistari hii anasema, Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Maana yake huyu jamaa anapata nafasi ya pekee kabisa. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa kwenye dhiki, kwenye kipindi kigumu, kwenye hatua ambayo asingeweza kutoka salama, akamtegemea Yesu. Haleluya. Akamtegemea Yesu. Wacha nikusomee na mstari mwingine hapa. Katika kitabu cha Yeremia 51. Yeremia 51. Alafu tutapata tafakari nzuri. Yeremia 51 ule mstari wa 5 na wa 6 tu. Yeremia 51 mstari wa 5 na wa 6 tu. Nimesema leo natamani tujifunze zaidi. Tujifunze kama Roho Mtakatifu atatusaidia, yasiwe mahubiri, iwe ni mafundisho kwetu, kwamba Yeremia 51 ule mstari wa 5 na wa 6, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana Israeli wala Yuda hakuachwa na Mungu wake, Bwana wa majeshi, ijapokuwa nchi yao imejaa hatia juu yake aliye mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 6 anasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
Neno hili ni refu, linaendelea, lakini hapa tunaongelea habari ya kumtegemea Mungu katika kila hali, kuiokoa nafsi yako. Mwizi pale msalabani anaiokoa nafsi yake kwa kuituma kwa Mungu kwamba Yesu unikumbuke. Hapa wana wa Israeli wanaambiwa kila mmoja akimbia aiokoe nafsi yake kwa sababu ni saa ya ghadhabu ya Bwana. Mataifa sasa hivi wameeneza mambo mengi sana ambayo yanaweza kuangamiza watu na yanaangamiza wengi. Tumetoka kwenye habari za Yesu. Swali langu kwako, unapita katika hali gani ambayo umejitenga na Mungu? Umepita katika hali gani ambayo unamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote? Unapita katika hali gani leo hii kijana, ambayo unadhani kwamba unaiweza kwa akili zako mwenyewe? Nikukumbushe, mwizi alikuwa na elimu, alikuwa na akili, alikuwa mjanja, alikuwa na ufahamu, lakini alipogundua kwamba hapa alipofika yupo kwenye tatizo ambalo limefika kwenye ukomo wa akili zake, yupo kwenye tatizo ambalo limefika kwenye ukomo wa fahamu zake, yupo kwenye tatizo ambalo haliwezekani tena, yaani hata muda wa kujitetea haupo. Jaribu kufikiri, mwizi yuko msalabani, anasulubiwa pamoja na Yesu, lakini bado anayo matumaini kwamba Yesu hata katika hali hii anaweza kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudi kwako na kwangu. Tegemee Mungu katika kila hali, utapona. Mtegemee Mungu katika kila hali, utashinda. Haleluya. Nimesema narudi kwako na kwangu, tujiulize leo hii katika safari yetu ya maisha. Huyu ni Yesu anasulubiwa, kushoto ni mwizi wa pili, kulia ni mwizi wa kwanza, wanasulubiwa pamoja naye. Wote wawili wapo kwenye kipindi kigumu kinachokaribia kufanana. Hakikufanana kwa sababu mmoja ni mtakatifu, mwingine ni wahalifu. Amen. Lakini yale mateso yanakaribia kufanana. Hawa watu wawili hawa wanapita katika dhiki ambayo kwa akili ya kawaida ya kibinadamu hakuna majibu. Haleluya. Kwa akili ya kawaida ya kibinadamu hakuna majibu, hakuna kabisa. Lakini huyu mmoja analo tumaini, Yesu Kristo. Yeye anajua kwamba ilikuwa nipite hapa ili niwakomboe wanadamu. Ndio maana wakati akielekea kwenye eneo la kusulubiwa, Yesu anasema hivi, msinililie mimi ninyi wanawake mabinti wa Yerusalemu, anawaita mabinti. Msinililie mimi, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Kwa hiyo Yesu pamoja na kwamba ule msalaba unatisha na maumivu yale yanatisha, lakini analo tumaini. Anabaki mwizi wa kwanza anayemdhihaki Yesu, anasema wewe si ulikuwa unajifanya unaponya wengi, sina wewe ujiponye. Huyu hana tumaini. Wote wanapita kwenye maumivu yale yale. Amen. Wote wanapita kwenye kipindi kigumu kile kile, msalaba ule ule. Mwizi wa pili anagundua kwamba pamoja na kwamba nipo kwenye nyakati ngumu sana, lakini huyu Yesu anaweza kuniponya. Haleluya.
Amen.
Anatambua katika hali ngumu. Nimesema hivi, neno letu linasema mtegemee Mungu katika kila hali utashinda. Je, ukiwa kwenye hali yako ngumu ya mwisho, ngumu kabisa, yaani ngumu ambayo misumari imeshagongwa, yuko msalabani, maumivu ya mwisho ya kukata roho, anasema Yesu, naomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Je, katika kipindi chako kigumu unatamka nini? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Katika kipindi chako kigumu unatamka nini? Haina maana kwamba magumu hayatakuja, magumu yatakuja tu, yapo. Inawezekana kabisa unapitia jambo ambalo ni gumu, halielezeki, lipo. Lakini nataka nikuambie hivi, kiwango cha ushindi wako kinategemea kiwango cha imani yako ulionayo kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kinategemea kiwango cha imani yako ulionayo kwa Mungu. Kiwango cha imani yako kikiwa kubwa zaidi, tatizo linakuwa dogo. Kiwango cha imani yako kikiwa kikubwa zaidi, tatizo linapungua. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, katika kupita kwako ni wangapi wanakudhihaki? Yesu alidhihakiwa na watu wale wale ambao waliwalisha, watu wale wale ambao waliwaombea, aliwaponya, watu wale wale ambao walikaa nao karibu. Na wewe katika maisha yako wapo watu ambao uliwalisha, ulikaa nao kwa upendo, uliwapokea, uliwafadhili, ulikaa nao kama marafiki.
Lakini watu hao hao wanapopitia shida wanasema alikuwa anajifanya, alikuwa anajiona, alijiona yeye ni mwamba, alijiona yeye ni mshindi, na ajiokoe mwenyewe kama Yesu alivyodhihakiwa. Hata kama hawatatumia maneno kama hayo, lakini yapo maneno yanayofanana na hayo. Watakudhihaki kwa maneno yanayofanana na hayo. Haleluya.
Amen.
Watakudhihaki, watasema alijifanya. Kila wakati tulikuwa tunamsikia anaomba, tulikuwa tunamsikia anasema Mungu Mungu, na ajiponye mwenyewe. Yesu alidhihakiwa. Adui wasikutoe kwenye mpango wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui wasikutoe kwenye mpango wa Mungu. Hata siku moja usije ukamuunga mkono adui. Yaani wewe ukarudi kwa adui kumbembeleza badala ya kwenda kwa Mungu. Inawezekana hujanielewa. Iko hivi, Yesu alikuwa na kila sababu ya kuwaomba msamaha wale maaskari. Awaambie jamani, nisameheni tu, mimi nitafuata mnachotaka, naomba msinipeleke msalabani. Si wangemsamehe mwinjilisti? Lakini mimi na wewe tungekuwa wapi leo? Badala yake aliuelekeza uso wake kwa Mungu. Alielekeza uso wake mbinguni ambako ndiko nguvu zake zilikuwa zinatoka. Yesu nguvu zake zilikuwa zinatoka juu. Hakutegemea nguvu za chini hapa duniani, alitegemea nguvu za juu. Alipopanda mlimani aliuinua uso wake juu akamwomba Mungu, na Mungu akamshushia malaika wawili. Tena wale Yohana wakawa wanasema, oh, inawezekana hawa ni akina Musa, inawezekana ni watu waliokufa zamani, wakawaona kwa macho yao. Lakini kana kwamba haitoshi, Yesu kila wakati alipokuwa kwenye nyakati ngumu alielekeza uso wake juu. Yesu alipobatizwa tunamuona anafungua uso wake anatazama juu. Roho Mtakatifu anashuka kwa umbo la njiwa, ama hao tunaoita njiwa huwa. Lakini sauti inatoka juu inasema, huyo ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu aliliweka tumaini lake kwa Mungu. Mtegemee Mungu mpendwa, utashinda bila kujali unapita wapi.
Amen.
Mtegemee Mungu katika kila hali. Nimesema hivi, usipige magoti kwa adui. Adui anatafuta wewe unyong'onyee ili akuharibu. Adui anatafuta wewe unyong'onyee ili akuangamize. Haleluya.
Amina.
Unasema hasa mtumishi, maana tusiishi na watu kwa upendo. Yaani unajua kabisa huyu anaenda kuniangamiza, alafu unaenda kumpigia magoti. Adui anakuonyesha kwamba sasa hivi bwana, hili tatizo lako haliwezekani, twende kwa mganga. Kumbe kwa mganga huyo huyo ndiko alikoenda kukutengenezea hilo tatizo. Hujanielewa? Yaani mimi naweza nikasema, aisee Jose, njoo bwana, njoo, njoo rafiki yangu. Simama njoo. Yaani aisee, unajua, yaani huu mguu unavyokuuma, yaani siku nyingi sana nimekuwa nikikuona unauma rafiki yangu. Yaani wewe acha tu. Lakini angalau sasa hivi umekauka kidogo. Pole sana bwana. Sasa uitikie bwana. Pole sana bwana rafiki yangu, eh? Lakini kuna mganga mashuhuri. Vipi unaonaje nikupeleke? Baadaye unakubali, si ndio? Twende. Kumbe ulipoenda kanisani siku moja ya pili mguu kaanza kukauka. Mimi huku kama adui nguvu zikaniishia. Nikaona huyu jamaa anaelekea kufanya kupona. Sasa nikimwacha hivi hivi akiendelea kwenda kanisani, huyu jamaa atanishinda. Naonekana mwema na kukumbatia kinafiki. Nakwambia sasa twende kwa mganga. Kumbe mganga tunayoenda ndo mahali ambako mimi nilienda kukutengeneza huu mguu ukutese. Si unanielewa? Kwa hiyo manake mimi naenda kwa yule mganga naungana naye nasema aisee, yule ndege anataka kutuponyoka. Yule jamaa siku hizi ni wa kanisani hatari. Sasa nimemleta utengeneze zaidi. Huu mguu ukatwe kabisa. Ndio kakae. Haleluya. Kwa hiyo usipige magoti kwa adui. Nimesema mtegemee Mungu katika kila hali, utashinda. Utashinda tu. Haleluya. Utashinda tu mpendwa. Kwa nini nasema utashinda tu? Kwa sababu wewe hautakuwa wa kwanza. Wapo waliopita kwenye magumu, waliomtegemea Mungu tunaona matokeo yao, waliomtegemea shetani tunaona matokeo yao, waliotegemea akili zao tunaona matokeo yao, waliotegemea ulimwengu wa giza tunaona matokeo yao. Mtu mmoja akaniambia mwaka fulani akasema, aisee, yaani kama pesa ndio hizi, jamaa anateseka. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia unamfahamu fulani? Nikamwambia ndio. Ni mtu ambaye niko naye mbali. Sasa hivi alishafariki ni muda mrefu kidogo. Lakini tulikuwa tunaishi mbali. Akaniambia yule jamaa unamfahamu? Nikamwambia ndio. Si yule tajiri fulani? Akaniambia tajiri ana nini sasa hivi? Ana nini? Tajiri ana nini? Nikamwambia kuna nini? Akaniambia hana kitu. Hali yake ni dhoofu mbaya. Ni mtu nilikuwa namfahamu na magari yake nishawahi kupanda. Sasa tutafanyaje? Si ndio usafiri wa kijijini tutafanyaje?
Lakini nikaambiwa isee, hali ni mbaya. Wakati huo nilikuwa naambiwa, sasa hivi alishafariki. Akaniambia isee, kumbe zile pesa bwana alikuwa anatoa, akanitajia mahali fulani. Sasa sitataja kwa sababu wengine inawezekana na ndugu zenu huko. Akawa anataja, anasema nasikia kule kulikuwa na mganga fulani alikuwa anafanya hivi na hivi, alikuwa anaelekeza. Anasema jamaa aliamua kujikoki bwana, akaenda huko. Kumbe ndio ile pesa yote alitoa huko. Lakini anapitia shida. Nataka nikwambie hivi, inawezekana kabisa unapita kwenye hali ngumu ya uchumi kweli. Sio kwamba upitie hali ngumu, ni kweli kila mtu anapenda fedha. Maana Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Sijui yapi, utajua mwenyewe. Lakini ni aina gani ya tegemeo unalo? Ni kimbilio lipi unalo? Ni nani unayomtumaini? Haleluya. Ni kweli kabisa una uhitaji, unapita kwenye wakati mgumu.
Amen.
Je, suluhisho unalotafuta ni suluhisho sahihi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kama kijana kama wewe Yohana akiendesha gari, mwache aendeshe, ni wakati wake. Lakini mtegemee Mungu, utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna rafiki yetu mmoja nilikuwa naongea naye muda mrefu jana. Nadhani mke wangu atakuwa ni shahidi. Niliongea naye muda mrefu sana, kama nakumbuka nilikuwa pale nyumbani. Yule naye aliwahi kunipa story moja ya ajabu. Mtu ambaye alikuwa na migodi Mererani, alikuwa na fedha nyingi. Eneo lake hapo Kikatiti mimi nilikuwa nalifahamu. Eneo kubwa sana. No, Katiti maeneo ya maji ya chai hapo ni Katiti. Alikuwa ni mtu ana majengo mengi, ana fedha nyingi, ana migodi. Kumbe bwana naye alikuwa kuna mahali fulani hapo Singida. Alikuwa anapatia nguvu yake ya kupata madini. Amen.
Amen.
Mtu ambaye nikukutajia hivi hata wewe inawezekana ushasikia jina, maana jina la tajiri si unajua tena linavuma. Amen. Leo hii nikawa naambiwa anachimba madini tena Mererani, anazama, anafukua udongo kwenye mgodi ambao na mimi nishazama. Yaani anazama, ni tajiri yule. Alikuwa na migodi miwili. Kuna mgodi mmoja aliuza bilioni 2. B. Fahamu bilioni 2. B. Jamani, bilioni 1 ni milioni 1000. Sasa mtu bilioni 2. Sasa imeishaje? Si alistahili kula mpaka azeeke. Amen.
Amen.
Lakini leo hii anazama kwenye shimo la mgodi. Anajifukia huko kutafuta mia mia. Alikuwa ananiambia huyo rafiki yangu anaitwa Pascali. Ananiambia ise, yule jamaa sasa hivi nasikia bwana naye anapiga kama kawaida mfuko chini. Yohana ananielewa kupiga mfuko chini. Yohana mtu aliyeuza mgodi bilioni 2 anafukua chini. Jamani, nimesema hivi, mtegemee Mungu katika kila hali utashinda. Katika kila hali.
Amen. Amen.
Yesu alipokuwa anapita kwenye nyakati ngumu, sio kwamba hakukuwa na njia nyingine mbadala. Yesu angesema, kama ni hivi, acha wanadamu wajifie zao tu huko. Mimi sitaki tena kuwafia watu. Si ilikuwa inawezekana?
Mm.
Mimi sitaki msalaba bwana. Kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe. Mateso namna hii, lakini Yesu akasema niko tayari. Na kwa sababu alimtumaini Mungu, hakuna mwili wa Yesu kwenye ardhi. Haleluya. Kwa sababu Yesu alizaliwa kama mwanadamu. Kama angekataa wito, tungeona mwili wake ungerudi mavumbini. Yesu mwili wake haukurudi mavumbini. Kaburi alikummeza kwa sababu gani? Alimtegemea Mungu. Akasema si kama nitakavyo mimi. Anatamani kikombe kimwepuke, lakini si kama atakavyo yeye, bali mapenzi yako yatimizwe. Na kweli mapenzi ya Mungu yakatimizwa. Kwenye maisha yetu tumtegemee Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimesema usimpigie magoti adui, atakumeza. Usimpigie magoti adui unayemjua kabisa huyu ndiye adui, usishikamane naye. Mungu anasema ombeni kwa akili na kwa roho pia. Umeshajua kabisa kwamba huu mwelekeo hapa kuna shimo na anayenipeleka kwenye shimo ni huyu. Kwani watu wanaokudhihaki unatakiwa utumie darubini kuwaona? Si unawaona kabisa.
Mm.
Amen. Wako watu wengi sana waliodhihakiwa. Anasema alijifanya amesoma. Kiko wapi sasa? Muone amesoma, tumefanana tu. Hana lolote. Nakwambia mtegemee Mungu. Alijifanya ameolewa. Mbona amefanana tu na sisi ambao hatujaolewa? Anateseka kila siku kwenye ndoa yake. Mtegemee Mungu, utapata majibu. Yatatoka kwake Mungu.
Amen.
Alijifanya na watoto. Mbona sasa hivi watoto wake hawana tabia nzuri? Nataka nikwambie mtegemee Mungu. Alijifanya ameolewa, mbona hana watoto? Mtegemee Mungu. Mungu ana majibu.
Amina.
Majibu yakitoka kwa Mungu ni mazuri na yatakufaa kwa muda wote wa maisha yako. Majibu yakitoka kwa adui ni hatari na yatakuangamiza. Haleluya.
Amen.
Najua wengine wameshaanza kutoka, Ratiba yao imeenda sana, lakini nataka nikwambie hivi, mtegemee Mungu katika kila hali. Safari ya maisha ya Yesu, yale maisha ya Yesu yale, ile safari ya maisha ya Yesu, yale mateso yake yale mateso usimpe Yesu. Yeye alishamaliza kazi yake. Unasikia Yesu? Unasikia comfort? Usimpe Yesu yale mateso na ile safari yake yote. Jipe wewe. Yaani wewe hamia sasa kwenye yale maisha ya Yesu. Kwamba ingekuwa ni mimi sasa, nitamtegemea nani? Alafu linganisha na maisha unayoyaishi sasa hivi. Wako watu wanakudhihaki tu, wewe ni mwanadamu huko duniani. Hata hapa tunahubiri, wapo watu wanaotudhihaki tu. Wanasema hao hawana lolote. Lakini nataka nikwambie hivi, tunajua tulikotoka, tunajua tulipo, tunajua tunakokwenda. Amen.
Amen.
Haleluya. Tunajua tunakokwenda.
Amen.
Upo ushindi mzuri tunao. Ipo amani, viko vitu ambavyo sisi tunavyo wao hawana.
Amina. Mm.
Uko utukufu ambao tunao wao hawana. Haleluya.
Amina.
Unajua kuna wenzako ambao wakisikia tu kitu tofauti usiku wanahangaika. Lakini wewe unalo tumaini. Unaye tumaini kwa Yesu. Kwa sababu gani? Vyote vinapatikana kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Tutaendelea wakati mwingine, hatutaweza kulimaliza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo lako. Umetufundisha kukutegemea wewe katika kila hali. Tumeangalia maisha ya Yesu e Bwana, watu waliowaombea, aliowafariji, ambao Bwana alikula nao, aliwapa chakula, aliwapa mikate, aliwapa vinywaji, wengine aliwaponya wakiwa viwete, wengine walikuwa hawaoni, aliwaponya kwa upendo tu, lakini hao hao walimdhihaki. Lakini wengine familia zao zikamdhihaki Yesu, wengine wazazi wao wakamdhihaki Yesu, wengine wajomba zao wakamdhihaki Yesu. Ninajua Bwana haikuwa rahisi kupita kwenye hali kama hiyo, lakini tumaini lako lilikuwa kwa Baba aliye mbinguni, na nguvu zilipotoka juu ziliendelea kujaa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami e Bwana, mchana wa leo ninaomba Yesu Kristo, kila aliyekutegemea wewe usimwache wala usimpungukie. Kila anayekutumaini wewe Yesu Kristo, ajapodhihakiwa na kutukanwa, ajapoaibishwa na watu, lakini Yesu Kristo ukafanyike kuwa tumaini lake, ukafanyike kuwa ngome katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwenye upendo, wewe ni rafiki wa karibu, wewe ni njia ya kweli na uzima. Hakuna lisilowezekana kwako, nasi tunaamini ndivyo ilivyo, e Bwana, maana yote ambayo e Bwana uliyatenda kwetu, kama tukisema huwezi, mbona umetupa uzima leo? Kama tukisema huwezi, mbona umetupa pumzi ya uhai leo? Kama tukisema huwezi, mbona tulizaliwa kwa mpango wako? Kama tukisema huwezi, mbona tukiumwa tunaomba utuponye? Yesu Kristo, hakuna ambaye hajui kwamba wewe unaponya. Hakuna asiyevuta hewa inayotoka kwako. Hakuna asiyetumia pumzi inayotoka kwako. Ninakushukuru kwa maana Yesu umetufundisha tukutegemee wewe Bwana. Tunao mfano ulio bora sana katika hali isiyowezekana kabisa kwa akili za wanadamu. Mwizi mmoja mwenye akili akiwa msalabani akasema, Yesu Kristo, naomba unikumbuke, unikumbuke katika ufalme wako. Lakini tunaona saa hiyo hiyo alipokea ushindi. Haikuwa jambo jepesi kabisa, e Bwana. Ukasema na wana wa Israeli kwamba kimbieni na mziokoe nafsi zenu, maana ghadhabu ya Bwana iko langoni. Najua ghadhabu ya Bwana iko langoni kwa sababu ya uharibifu unaotawala katika dunia, kwa sababu ya uovu na uharibifu na uasi. Mungu wetu na Baba yetu, tushike kwa mkono wako, utembee nasi Bwana, tufundishe namna ya kukutumikia wewe na kukaa weponi mwako, katika jina kuu lipitalo majina yote, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya tena, amen.
Amen. Amen.
Basi nina